Basi mtazamaji, nachukua hii fursa kukusabahi popote ambapo ulipo na kukukaribisha kwenye Vita vya Penzi, ikiwa kwamba ni kwenye sehemu ya 8, tuweze kusonga mbele moja kwa moja. La kwangu jina Jesse the Presenter. Bwana Evans aliponiletea dawa ya kupunguza maumivu ya kichwa, nilimwomba aweze kuondoka ili niweze kuyavalia mavazi yangu, lakini alicheka kisha akaniuliza, Anisa, usiniambie unataka yale mavazi niliyoyatupa. Yale sio mavazi sahihi kwako. Ikiwa unataka nguo za kuvalia, basi wacha nitume moja kati ya wafanyakazi wangu aweze kukuletea mavazi. Aliondoka, kisha muda si mrefu mfanyakazi wake akaingia moja kwa moja. Dada, unapendeza sana kuliko dada Vera. Evans hampendi Vera. Itakuwa vizuri sana ukikubali kuishi humu ndani. Asante dada, ila mimi ni kijakazi wa Vera. Sidhani kama nitaweza kumchukua mpenzi wake Vera. Vera ni mwanamke mkali sana. Kama hujui basi hapendi kuona mtu yeyote yule karibu na mpenzi wake. Lakini dada, nimekupata kitandani mwa mdosi wangu. Itakuwaje basi? Yule dada wa kazi alinisifu sana hadi nikashindwa kumwelewa. Haya, asante sana basi, naomba chakula. Aliondoka nikabaki mle chumbani. Nilikuwa mchovu sana, ilinibidi nivalie mavazi haraka ili niweze kutoka mle ndani Vera asije akanikuta. Nilienda sebuleni kisha Bwana Evans akaniuliza, Anisa, Christine anaendelea kukupikia. Naelewa sasa hivi unahisi njaa sana, lakini usijali, utarudi hali yako ya kawaida ili uweze kuendelea na maisha yako ya kawaida. Siku nyingine mtu asikudanganye, ujikaze kwa kitu ambacho unajua sio kizuri kwa afya yako. Asante Bwana Evans, unakaa mkarimu sana kutokana na yale yote ambayo unayatenda na vile ambavyo umenisaidia. Lakini aliniambia nisije nikajali. Anisa, ukimaliza kukula basi uniite, nahitaji kuongea nawe. Christine alikileta chakula nikala nikashiba. Asante sana Christine, naomba umuite Bwana Evans. Evans alipoingia basi nilimwambia ningependa kumuona mdogo wangu niliyemwacha kwa Vera. Anisa, ikiwa ni malezi yako pamoja na mdogo wako yanakaa magumu, ningependa nikurejeshe kazi uwe msaidizi wangu, lakini utaishi kwangu wewe na mdogo wako. Nimeamini hukuwa mbaya, ila ni mtu aliyekuwa mbele yako ameyadhalilisha maisha yako. Mheshimiwa Bwana Evans, unamaanishaje unaponiambia nije kuishi kwako? Mpenzi wako atasemaje? Bwana Evans alisonga karibu nami kisha akanishika kwenye bega akaniambia, tafadhali Anisa, kubali. Tangu utoke kazini mwangu hata kampuni inaendelea kuleta hasara. Wewe ni mwanamke mwenye bidii sana na ninao uhakika kwamba ukirudi kampuni itakuwa shwari na itaweza kuinuka tena. Lakini mbona unanishika Bwana Evans? Tafadhali songa basi kidogo nikuelewe. Niliteta kwa sababu jinsi ambavyo alinishikashika basi nilikosa hata kujielewa, na kwa hivyo niliona kwamba hata sio kazi peke yake, basi kuna jambo jingine. Mtazamaji, ungana nami kwenye awamu ya 9 niweze kukupasha yaliyojiri basi moja kwa moja. La kwangu jina Jesse the Presenter, ninayekuletea historia hizi. Ungana nami. Bye bye.